Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Shirika la ndege la Emirates kurejelea safari za kuelekea Nigeria katikati mwa mwezi Septemba baada ya Nigeria kuachilia mamilioni ya dola fedha za kampuni hiyo. Baadaye shirika la fedha la kimataifa IMF laidhinisha mkopo wa dola bilioni 1.3 kwa Zambia siku chache baada ya Uchina kutoa msamaha wa deni kwa baadhi ya mataifa Afrika. Kisha tunatupia jicho jinsi uharibifu unavyotishia miradi muhimu ya miundombinu Afrika na jaribio la serikali la kudhibiti biashara ya vyuma chakavu. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya. Tuende kazi. Hujambo na karibu katika toleo la leo, makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni lynace Mwashighadi. Kampuni ya ndege ya Emirates itarejelea safari zake za ndege nchini Nigeria katikati mwa mwezi Septemba. Shirika hilo litangaza kuwa litasitisha safari zote za ndege kuelekea Nigeria kuanzia Alhamisi na haikuruhusu mtu yeyote kukata tikiti kwenye tovuti yake. Emirates ilidai haikuweza kurejesha fedha zokuwa ikidai Nigeria. Benki Kuu ya Nigeria imesema itatoa dola milioni 265 inayodaiwa na shirika la ndege hiyo. Fedha hizo ni zaidi ya nusu ya kiasi kinachoidai Nigeria. Alafu shirika la fedha duniani IMF limeidhinisha mkopo wa dola bilioni 1.3 kwa Zambia. Mkopo unaonuia kupulizia tena uhai uchumi wa Zambia na kuipa nchi hiyo nafasi ya kurekebisha deni lake linaloongezeka. IMF ilitangaza kuwa mpango huo utadumu kwa muda wa miezi 38 ukilenga zaidi kusaidia taifa hilo ambalo linalozalisha madini ya shaba kupata utulivu wa kiuchumi sawa na kuandikisha ukuaji wa uchumi. Aidha, IMF inadai kuwa Zambia italazimika kukabiliana na ufisadi, kuondoa ruzuku ya mafuta na kufanya ruzuku za kilimo kuwa na ufanisi zaidi. Hizi ni baadhi ya mikakati ambapo Zambia inapania kufanya.
At the same time, it will increase tax revenues that can go towards development.
Wakati huo huo, itaongeza mapato ya ushuru ambayo yanaweza kuelekezwa kwa maendeleo.
Spending on education and healthcare will go up, and more of Zambia's most vulnerable people will get money through the social cash transfer program.
Matumizi katika elimu na huduma za afya yatapanda, na watu wengi zaidi wa Zambia walio katika mazingira magumu zaidi watapata pesa kupitia mpango wa kijamii wa kuhamisha fedha.
It's also crucial that the government spends every kwacha well.
Pia ni muhimu kwamba serikali itumie kila kwacha vizuri.
New laws and regulations around government purchasing and more transparency on spending will promote accountability and let Zambians see how their taxes are being spent.
Sheria na kanuni mpya kuhusu ununuzi wa serikali italeta uwazi zaidi katika matumizi ya fedha na uwajibikaji na kuruhusu wa Zambia kuona jinsi kodi zao zinavyotumika.
However, Zambia also needs deep debt restructuring.
Na Zambia ilikuwa nchi ya kwanza Afrika kushindwa kulipa mkopo wake wa mwaka 2020. Deni lake liliafikia asilimia 123 ya mapato yake mwishoni mwa mwaka 2021. Wakopeshaji kutoka China walichukua sehemu kubwa ya fedha hizo. Hivi majuzi China ilikaa nao ili kujadili msamaha wa deni. Siku chache zilizopita nchi hiyo kutoka bara Asia ilisema inatoa msamaha wa deni kwa nchi 17 kutoka barani Afrika. Hata hivyo, hawana nia ya kufadhili upya madeni. China ambayo ni mkopeshaji mkuu wa Afrika inadai kuwa itapunguza mikopo kwa bara kwa thuluthi moja hadi dola bilioni 40 katika kipindi cha miaka mitatu ijayo. Na awali nimezungumza na Hebron Mwakagenda, mkurugenzi mtendaji katika muungano wa madeni na maendeleo nchini Tanzania. Nilianza kwa kumuuliza fedha hizo za shirika la fedha la kimataifa zitabadilisha aje hali ya uchumi nchini Zambia. Tumsikize.
Zambia kama tunavyofahamu imekuwa na matatizo makubwa sana ya madeni yake, na katika nchi ambazo ziko kwenye hali ya mtanziko wa kimadeni, Zambia nayo ni mojawapo katika Afrika. Kwa hiyo kama imepata mkopo mpya wa kujikimu, nadhani Zambia itajiondoa kwenye hali ambayo iko walionayo sasa hivi ambayo ni hali mbaya kuelekea kwenye hali njema kidogo.
Na hatua hii inaleta uhai tena katika baadhi ya chumi za Afrika. Hapo awali Uchina ilikuwa mojawapo ya wakopeshaji wakubwa wa nchi za bara Afrika, lakini mapema mwaka huu ilisema kwamba itapunguza mikopo yake kwa bara Afrika. Labda hii inamaanisha nini kwa uhusiano wake na Afrika kwa ujumla?
Ambayo ilijipambanua kama ni mkombozi mpya wa Afrika, ushawishi wake utapungua kwa mataifa haya. Ndio maana yake hasa, maana hataweza tena kukopesha alivyokopesha kwa miaka ya karibuni.
Na China hapo mbeleni imekuwa ikishutumiwa kwa kutekeleza diplomasia ya madeni, ambapo inazikopesha nchi ikijua wazi kwamba nchi hizi haziwezi kulipa madeni haya.
na hivyo kuongeza nguvu zake za kisiasa. Hili unalichukuliaje wewe?
Hili ni jambo ambalo ni la kuliangalia kwa umakini zaidi, kwa sababu sisi Afrika kwa muda mrefu tulikuwa na watu wa magharibi, watu wa Ulaya na Marekani ndio walikuwa wakopeshaji wetu wakuu. China ni mkopeshaji mpya ambaye mahusiano yetu na yeye ni ya kiuchumi zaidi, tofauti na nchi zile za Ulaya na huko Marekani ambako mahusiano yetu yalikuwa ya kidini pia ya Kikristo.
Na labda Hebron, unaona bara la Afrika ama serikali za Afrika zitakiwa zifanye nini ili kujiondoa katika mzigo huu wa kukopakopa saa zote
Dawa ya kuondokana na ukopaji ni kuhakikisha kwamba unaimarisha ukusanyaji wa mapato yako ya ndani.
peke yake?
Ukishaimarisha ukawa na nidhamu, utaweza kupunguza kidogo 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 mpaka baadaye utakuwa unakopa kiasi kidogo kuliko ilivyo sasa. Nchi nyingi za Kiafrika ziko kwenye matatizo ya madeni.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Raia wa Ghana watagharamika zaidi kulipia maji na umeme kuanzia tarehe 1 Septemba. Hii ni baada ya tume ya kudhibiti utumishi wa umma kuidhinisha ongezeko la asilimia 27 ya malipo ya maji na asilimia 21 ya malipo ya umeme. Haya yanajiri huku gharama ya maisha ikipanda na thamani ya sarafu ya sedi ikiendelea kushuka. Mawaziri wa mambo ya nje kutoka Uganda na Rwanda wanafanya mazungumzo ya kidiplomasia mjini Kigali Alhamisi wiki hii. Haya yanajiri miezi kadhaa baada ya serikali ya Rwanda kufungua tena mpaka wake na Uganda kikamilifu kufuatia miaka mitatu ya mvutano kati ya nchi hizo mbili za Afrika Mashariki. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Takaangazia hivi punde jinsi uharibifu unavyotishia miradi muhimu ya miundombinu Afrika na jaribio la serikali la kudhibiti biashara ya vyuma chakavu. Tusonge mbele. Kenya imekuwa ikipambana na uharibifu wa miradi muhimu ya miundombinu inayosababishwa na kuongezeka kwa biashara ya vyuma chakavu. Miezi michache iliyopita iliondoa marufuku iliyokuwa imewekwa kwa biashara hiyo. Sasa nchi hiyo imeanza kutekeleza kodi mpya ya asilimia 20 kwa uuzaji wa vyuma chakavu nje ya nchi ili kujaribu kupunguza usafirishaji wake nje ya nchi.
Vyuma chakavu havipendezi machoni mwa wengi, lakini kwake Nicholas Maingi vimekuwa chanzo cha riziki kwa muda wa miaka 17. Awali mwaka huu mapato yake yalikatizwa pale serikali ilipopiga marufuku biashara ya vyuma chakavu. Sasa wafanyabiashara kama yeye wanahitajika kulipia upya leseni ili kuruhusiwa kuhudumu tena.
Chuma ya barabara, mimi mtu kama mimi ninaendanga kwa tenda, na si barabara, mali yote ya parastato. Shida pahali hiko ni ile mtu haezi enda kununua vitu kwa tenda. Yeye mwenyewe anaona ile mali anaweza pata pesa ni kuchukua ile vitu iko kwa barabara, na ndio maana tunasema hata kama ban ikuwa lifted today, ni lazima serikali itushike mkono na wa protect pia mali yao.
Katika mwaka huu wa kifedha, serikali imewekeza dola milioni 460 za Kimarekani katika kudumisha barabara kote nchini. Haijulikani ni kiasi gani haswa kitakachotumika katika ukarabati wa barabara, huku athari za wizi huo zikiendelea kudhihirika wazi. Na sasa kuna hofu kwamba wizi huu huenda ukashuhudiwa katika barabara mpya kama hii ya mwendokasi mjini Nairobi. Kenya huuza zaidi ya tani 12,000 ya vyuma chakavu nje ya nchi kila mwaka. Serikali inakiri kwamba baadhi ya vyuma hivyo huibiwa katika miundombinu muhimu, na hiyo huenda ikahusisha barabara hii mpya, mradi ambao umegharimu mamilioni ya dola kutengeneza.
We are also making sure that the security enforcement or the law enforcement agency
Pia tunahakikisha kwamba maafisa usalama wanachukua hatua thabiti, kwa sababu hii haihusu tu hasara ya kupoteza miundombinu ya barabara, bali pia inaleta hatari kwa madereva.
because it's not just the cost of the road infrastructure.
Kwa mfano, ukiondoa vizuizi vya barabara, inaweza ikasababisha ajali.
For example, if you destroy the guardrail, other motorists can come and have accidents.
Mnamo Januari, nchi nzima ya Kenya ilikumbwa na ukosefu wa umeme, huku uchunguzi ukiashiria kwamba hii ilitokana na wizi wa nyaya za kusafirisha umeme. Kampuni ya kusambaza umeme Kenya Power inasema kwamba wizi wa miundombinu yake kwa minajili ya vyuma chakavu inaisababishia gharama ya zaidi ya dola 400,000 za Kimarekani kila mwaka.
Kitu ya kwanza ni kuhamisha zile vifaa ambazo waizi wanapenda kuiba kama transformer, tunapeleka in safe places.
Zingine tunainua juu ya ile level ambayo inawekangwa kawaida kuhakikisha ya kwamba kuifikia ni ngumu. Pia tumefanya ile inaitwa sensitization ya community kuwa on the lookout, wakiona watu ambao wanafanya kazi ambazo hazieleweki waweze kuripoti kwa serikali ama waripoti kwa ofisi zetu.
Wataalamu wanasema kuwekwa kwa kodi dhidi ya uuzaji wa vyuma chakavu nje ya nchi kutasaidia kuongeza wingi wa bidhaa hiyo nchini, ambayo itatumiwa kama malighafi kwa viwanda vya kuyeyusha vyuma. Aidha, itasaidia kuhifadhi mazingira, kwani itapunguza idadi ya bidhaa zinazoagizwa kutoka ng'ambo ili kusaidia kutengeneza bidhaa za vyuma zilizokamilika. Peter Mwangangi, BBC, Nairobi.
Na iwapo ilikupita, Rwanda imezindua orodha ya watu mashuhuri kutoka kote duniani, orodha itakayotumika kuwataja sokwe katika hafla ya mwaka huu ya Kwita Izina inayopangwa kufanyika Septemba 2, ambayo mwanamfalme Charles atahudhuria. Sherehe hiyo hufanywa mara moja kila mwaka. Alafu mtandao wa kijamii wa Snapchat itapunguza 20% ya wafanyakazi wake na kufunga baadhi ya miradi mipya. Kampuni hiyo ilikuwa na thamani ya dola bilioni 130 mwaka mmoja uliopita na sasa hivi na thamani ya chini ya dola bilioni 20. Nyingi ya kampuni za mitandao ya kijamii zimetatizika mno kutokana na hali ya uchumi duniani ambayo imefanya watangazaji wengi kusitasita kutumia majukwaa hayo. Na kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 60, Zimbabwe imeanza kuhamisha zaidi ya wanyamapori 2500 kutoka hifadhi ya kusini hadi kaskazini mwa nchi hiyo ili kuwaokoa kutokana na ukame. Athari za mabadiliko ya tabia nchi imeathiri mbuga ya kitaifa kote barani Afrika na Zimbabwe haijasazwa. Kwa sasa tuangazie kwa kifupi taarifa tulizokuletea. Tumekujuza kuhusiana na shirika la ndege la Emirates kurejelea safari zake nchini Nigeria katikati mwa mwezi Septemba baada ya Nigeria kuachilia mamilioni ya dola fedha za kampuni hiyo. Kisha tukakujuza kuhusiana na shirika la fedha la kimataifa IMF likiidhinisha mkopo wa dola bilioni 1.3 kwa Zambia siku chache baada ya Uchina kutoa msamaha wa deni kwa baadhi ya mataifa Afrika. Alafu tukatupia jicho jinsi uharibifu unavyotishia miradi muhimu ya miundombinu Afrika na jinsi serikali zinavyojaribu kudhibiti biashara ya vyuma chakavu. Nimetimu mwisho mwa Mitikasi hii leo. Kwa niaba ya kila mtu nasema shukrani za dhati. Panapo majaliwa hiyo kesho ni lynace Mwashighadi nitaitika.